Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, ni kutoka katika makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo tumekuja kuona kile ambacho kimekuwa kikihusishwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa kuhusiana na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed pamoja na Ali Shaban Kamwe kuitwa katika kamati ya maadili kutokana na makosa ambayo wamekutwa nayo. Tumekuja kuzungumza nao kujua ni kipi ambacho haswa wameitiwa hapa, lakini baada ya kutoka meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe ameshindwa kuzungumza na kusema kwamba tuzungumze na mwanasheria wake, na mwanasheria wake ameweza kuzungumza kwamba kesho itasikilizwa tena shauri lao. Hivyo pia kwa Ahmed Ally amesema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yeye hawezi kuzungumza kwa sasa, tunasubiri mamlaka ziweze kutoa taarifa rasmi. Endelea kufuatilia PMTV kwa habari zaidi. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, kwa nguvu kubwa kabisa ya PMBet, kampuni bora kabisa ya kubashiri. Endelea kubashiri kwa kutengeneza www.pmbet.co.tz ili uendelee kujishindia magari pamoja na pesa taslimu kila siku. Tukiwa tunaelekea katika joto la dabi, tengeneza mkeka wako mapema. Promotion ya Super Royal Sports inatoa gari na Toyota IST kila baada ya wiki 5. Nyuma ya kamera ni Amani.
Mpaka kesho.
Leo imeahirisha.
Mpaka kesho.
Lakini leo kesi imeendaje mpaka
Tumeahirisha, mwenyekiti ana dharura.
kesi yake ikoje?
Tumeahirisha, mwenyekiti wa kamati ana dharura mpaka kesho.
Sasa walau wajuzi wa Tanzania kidogo, ni jambo gani ambalo hasa mmeitiwa hapa ambalo la msumbua kidogo?
Tumeenea wote. Sasa jambo
Hatuwezi kuzungumza chochote mpaka kesho. Kesho tukitoka kwenye shauri karibuni.
Kesho saa ngapi linarudiwa?
Saa 6.
Saa 6 mchana. Sawa sawa.
Haya, shukrani.
mmalizika?
Sio.
Ndio.